Yeah, kama unavyojua kwa leo tumeingia siku ya pili. Na bahati nzuri nimesafiri na treni jana, nimesafiri nayo leo. Tunaangalia hali inavyokwenda. Kitu kimoja ambao ni tunashukuru sana kwamba ni mwitikio wa Tanzania. Watanzania wengi wameitikia kwa ukubwa sana. Na inaonyesha kwamba kumbe Watanzania wanatakiwa kuonyeshwa kitu tu, lakini watu ambao wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri, ni kitu kizuri kwa maana sisi kwa TRC, lakini kinatupa moyo kwamba kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kumbe watu wengi sana walikuwa na pay attention. Sasa wakati tunapokuwa tunafanya hizi safari za mwanzo, pengine wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, obviously learning curve. Tuna experience wakati mwingine system zinazokuwa down kwa ajili ya ukataji ticket, lakini tunatafuta solution kuhakikisha kwamba matatizo yale yasiwe ni matatizo ya custom.
Lifetime Store.
Okay, ni muda mwingi ulikuwa ukitafuta washing machine na unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner, lakini pia una familia ya watu wengi, ila tatizo ni moja tu, unashindwa kujua ni washing machine gani ambayo itakufaa kwa matumizi hayo niliyoyataja. Sasa cha kwanza kabisa, hizi ni semi auto, ikiwa na maana kwamba ni washing machine ambayo ina option ya automatic, lakini pia ina option ya manual. Kama hauja connect na water system nyumbani kwako, kwa upande wa automatic unaweza kutumia upande wa manual kwa kuchukua ndoo ya maji na kuweka juu, nikiwa na maana top load, unaweka ndoo yako juu and then unachukua nguo zako unafua bila shaka yoyote. Hiyo ni moja ya sifa za washing machine ambazo tuko na, lakini pia tuna kampuni nyingine ya Park ambayo hii hapa ni kilogramu 27 kama mnavyoiona hii hapa ina ujazo mkubwa sana, na hizi mashine jamani zinafaa kwa matumizi ya dry cleaner, familia ya watu wengi, yani kama una taasisi mbalimbali zinafaa sana. Sasa karibu sana Lifetime Store, tunasema epuka matapeli mjini ukiwa nasi Lifetime Store. Kama mnavyoona mizigo iko mingi sana jamani, iko mingi. Karibuni sana Lifetime Store.
Kwa mara ya kwanza Tanzania, furahia internet yenye kasi zaidi ulimwenguni ukiwa ofisini na rauta ya 5G. Pakua na kupakia mafaili makubwa kwa ajili ya biashara yako au ofisi, na rauta yenye uwezo wa kuunganisha hadi vifaa 200 kwa wakati mmoja bila kikomo, na yenye kasi ya kuwezesha kufanya shughuli zako zote za kiofisi kama kufanya mikutano ya video bila kukatakata kwa urahisi na rauta moja. Kwa msaada zaidi
Hiyo ni katika kuhakikisha kwamba watu hawapati shida kwa sababu ya system tulizonazo. Kuna kitu kimoja ambacho tuna experience. Kwanza nafikiri ile kusema kwamba mtu anaweza kukata tiketi yake kwenye smartphone. Kwa hiyo unakuta watu wanakuja na smartphone hapa mpaka waambiwe sasa kwamba actually uhitaji kwenda kupanga mstari, unaweza ukakata tiketi yako pale. Nafikiri ni swala la kueleweshana, tutazidi kuelewesha wananchi kwamba uhitaji kuja mpaka TRC ukate tiketi unless kama kuna shida kama labda website haipatikani, hiyo ni jambo lingine kwamba then unakuja kukata tiketi kwenye madirisha yetu. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba especially kwa Dar es Salaam, na hiyo hatujaliona Morogoro, Dar es Salaam hapa, kwamba watu wanalazimisha kupita juu ya reli. Hiyo ni hatari sana. Na nafikiri nimeshazungumza na maaskari, lakini vivyo na sisi watu wetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anapita ndani ya fence ya hizi operation. Sasa hili tutaanza kama elimu kwanza, lakini baadaye tutakuwa ni swala la criminal kwa sababu ni kuvujaji wa sheria. Tumejiwekea sheria sisi wenyewe kwamba kwa nini tumeweka fence? Tumeweka fence ili kwamba mtu asiwe na mashaka kwamba maeneo haya hataki kuingia. Sasa kama mtu tumeweka fence alafu anaruka fence anaingia, sasa hiyo maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anataka kusabotage au anataka kufanya jambo ambalo halitakubalika katika taifa. Najua tumesubiria kwa muda mrefu. Mpaka sasa hivi nafikiri bado tunachukua na watu 700, 600, lakini tunaweza kwenda mpaka watu 1000. Lakini kama nilivyosema, tunapoanza hapa lazima tu build up. Na sisi kama taasisi tutajitahidi sana kutangaza kwenda kwenye TV. Najua mmeandaa program nyingi, na mimi mwenyewe nita show up ile kwenye road show ile ya kuhamasisha watu. Kwa hiyo Watanzania waje watumie treni hii, kwa sababu tunapozungumzia mtu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Tunatumia sasa takriban kama dakika, nitakuwa tumia dakika tutakuwa tumia saa 1 dakika 49, lakini tunatumia tunazidi kidogo kwa sababu ni treni ambayo inasimama kila sehemu. Lakini kwa treni ambayo zitakuwa tunasimama vituo chache, na kawaida nitakuwa tuende kwa dakika saa 1 dakika 30. Kwa hiyo Watanzania waje watumie treni yao.